عليك ثار الله، نحن مبرة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين وأصحابه المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. Kwanza kabisa napenda kuwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na vile alivyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia juu ya kushikamana na mwenendo mzuri na maelekezo na mafunzo ya mbora wa viumbe, kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu siku ya Kiyama, kipenzi cha nyoyo zetu, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Raha ya Uislamu ni kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukitaka kuona raha na ladha ya dini ni kumfuata Bwana Mtume na kumpenda na kushikamana na mwenendo wake. Ndio maana masahaba wale wakubwa watukufu kama Ali ibn Abi Talib alayhi salam, namna alivyokuwa na mapenzi na ladha ya kumfuata Bwana Mtume, anasema kuntu attabi'uhu ittibaa alfasil fi ithri ummi, alikuwa akimfuata kama ambavyo mtoto wa ngamia anavyomfuata mama yake anapokuwa na haja na hamu na njaa ya kunyonya. Kwa maana Ali ibn Abi Talib alikuwa akimfuata Bwana Mtume unyayo kwa unyayo. Ndio tukaambiwa wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, ili mpate ladha ya maisha na muone ladha ya Uislamu wenu na mafunzo ya dini yenu ni kuyachukua aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi na kuachana na vile alivyovikataza Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unapomwacha hatutoona ladha ya dini, hatutoona ladha ya Uislamu wetu.
Tutaona ni jambo la kawaida tu Uislamu, na Qur'ani tutaiona ni ya kawaida tu. Ndio maana unaona Waislamu wengi hawajibidishi katika kuisoma Qur'an, wala hatujibidishi katika kuifahamu Qur'ani, kwa sababu tumeichukulia ni ya kawaida, haina ladha, haina utamu katika maisha yetu. Kujifunza hadithi za Bwana Mtume na ahlu baiti zake alayhimussalam tumeyachukulia ni mambo ya kawaida, hayana ladha. Ndio maana tunaona Uislamu wetu umekuwa ni jaa alislamu, au katika maneno umekuja Uislamu ni mgeni na utarudi ile hali ni mgeni. Jaa alislamu gharibun wa sayaudu gharib. Tunaishi nao ni kama mgeni kwa sababu hatumjui, hatuujui, na utarudi utuache kama alivyokuja mgeni na akaondoka na hatujaujua. Ndivyo ambao umma wa Bwana Mtume unavyoishi. Ile kuukumbatia Uislamu wetu, kumkumbatia Bwana Mtume na tukamsikiliza Bwana Mtume, nyoyo zetu zikawa zinavutika, kama ambavyo unapata njaa unakimbilia kwenda kunywa chai na kupata chakula. Hatuna ile hata siku moja umepata ladha au njaa ya kumtafuta Bwana Mtume ashibishe roho yako. Hatujapata njaa ya kuwakimbilia ahlu baiti Rasulillah kwenda kushibisha roho zetu. Hatujawahi kupata njaa za aina hii. Tunapata njaa ya tumbo. Kwa hiyo Uislamu wetu umekuwa katika hali ya aina hiyo. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu niliyoyasoma yanatusisitiza kuwa mwanadamu aangalie ya mbeleni zaidi, ajipime kule anapokwenda zaidi. Ya ayuhalladhina amanu taqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu. Waltandhuru nafsu ma qaddamat lighad, na kisha nafsi yako itizame ni jambo gani ambalo imelitanguliza kwa ajili ya kesho. Leo unaweza usimuone Bwana Mtume, lakini kesho upende usipende, lazima utamuona Bwana Mtume na lazima utajua kazi ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Utamtambua Bwana Mtume kama atakusaidia kwenda peponi au atakuacha kwenda motoni, lakini ni lazima asimame Bwana Mtume na watu wajue ukubwa wa Bwana Mtume. Ndio aya ambayo inatueleza watasimamishwa mitume wa Mwenyezi Mungu, kisha waulizwe na Mwenyezi Mungu, madha ujibtum, mlijibiwaje na watu? Madha ujibtum, mliitikiwaje na watu mlipowaendea na kitabu, mlipowaendea na maelezo, watu hawa waliitikiaje? Mungu anasema yauma yajma'u rusul, siku atakapowakusanya mitume wote na watu wao, kisha waulize mitume, ongeeni, hawa watu waliwajibu namna gani? Na hapo ndipo takapotambua ukubwa na heshima ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kuangalia ya mustakbal ni kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, ni kusimama mbele ya mtume. Umeyatizama hayo, utasimama katika kisimamo cha aina gani na utamweleza nini Mwenyezi Mungu Utamweleza nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi pamoja na ahlu baiti zake alayhim afdalus salatu wassalam? Maneno haya yanatusisitiza tuwe wacha Mungu, tuwe wanyenyekevu, na unyenyekevu ule unajengwa kwa kuangalia ya mbeleni na kuyafuta yaliyopita. Ndio hapo tukaambiwa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kuwa zihesabuni, jipimeni kabla hamjapimwa. Jihesabu mazuri yako kabla muda ule wa kwenda kuhesabiwa. Na tukaambiwa ogopeni hesabu ya Mwenyezi Mungu, na hesabu yako wewe ni hesabu nyepesi. Kwa hiyo jihesabu mwenyewe. Kitendo cha kujihesabu ni moja ya uchamungu. Kujihesabu na ukajua mazuri yako na ukajua mabaya yako ni moja ya kuonekana wewe ni mcha Mungu, ni wewe unajitathmini, na kwa kitendo hicho Mwenyezi Mungu anakuingizia nuru katika moyo wako, katika nafsi yako, kwa kitendo tu cha kujihesabu. Kama tulivyozungumza katika moja ya Ijumaa zetu zilizopita, kuwa na nafsi lawama, kuwa na nafsi yenye kujilaumu. Hauwezi ukafikia kujilaumu kama haujajihesabu ukajiona leo umekuwa mvivu kiasi gani katika ibada, leo umekuwa mvivu kiasi gani katika mahusiano yako na watu, leo umekuwa mvivu kiasi gani katika kuisoma Qur'ani, leo umekuwa mvivu kiasi gani katika kumsalia mtukufu wa daraja Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Utakapojihesabu utapata aina fulani ya nuru. Nuru ile inaweza ikakusababishia wewe ukajilaumu, hata kama ni kwa 1%. 1% ile mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko usikumbuke lolote katika matendo yako uliyoyafanya kwa siku nzima. Ukajilaumu kidogo, labda umepitwa na sala ya asubuhi haujaswali, ukakumbuka ukajihesabu, kwa nini sijaswali? Kitendo kile cha kujiuliza kwa nini sijaswali, ukajiuliza na ukajiumiza, kwa nini mimi ni mzembe katika sala? Kwa nini mimi si mchangamfu katika sala ya asubuhi? Hata kama hautoswali kesho, hata kama hautoswali kesho kutwa, kitendo kile cha kujilaumu laumu hivi kina wazni wake, kina uzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio an-nafsi lawama, kuweni katika nafsi yenye kujilaumu. Ile tabia ya kujilaumu inakupa aina fulani ya uzito uzito ya mizani yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukajilaumu, kwa nini leo siku nzima imepita bila ya kuisoma Qur'ani, japo kuwa juzuu moja, japo kuwa sura moja, hata kama sura fupi, ukiacha zile ambazo unazisoma katika sala, na kama unaswali sala ya jamaa vile vile hauna muda wa kuswali, hauna muda wa kusoma sura, unasikiliza imamu anavyosoma. Kwa hiyo siku nzima hujaisoma Qur'ani, ukawa unajilaumu, kwa nini leo sijafungua msahafu? Kwa nini sijasoma hata idha jaa nasrullah? Kile kitendo cha kujilaumu laumu namna hii inaongeza uzito wa mizani ya mambo mema katika mizani yako siku ya Kiyama. Tizama mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapoambiwa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, malengo yake ni hayo, ili usiwe mtupu kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi na wala hataki kuwaingiza waja wake katika moto wa Jahannam. Mungu Hajatuleta na kutuumba kwa ajili ya kututesa na kutuadhibu. Moto wa Jahannam anaingia yule muanid, anaingia mtu katili anayeukimbilia na kuutaka yeye mwenyewe. Lakini Mungu anakuandalia sababu zote, asilimia kubwa ya sababu anakupa Mwenyezi Mungu ili kukuepusha na moto wa Jahannam, kukuweka mbali na moto wa Jahannam. Mungu si wa kuadhibu adhibu kama tunavyoadhibiana. Mungu si wa kukera kera kama tunavyokerana. Mungu si wa kutesa kama tunavyotesana. Na ikiwa atakuletea aina hiyo ambayo unaweza ukatafsiri ni mateso, ni kero, kwake yeye Mwenyezi Mungu, kwako wewe ni mtihani amekupa ili kukusafisha uende katika mazuri zaidi. Ule ni mtihani linalokuja kwa Mwenyezi Mungu kwako wewe, asilimia kubwa ni mtihani, na siku zote kwenye mtihani nyuma yake kuna mafanikio. Unapofanya mtihani wa darasa la 7 ni ufaulu uende kidato cha kwanza. Unapofanya mtihani wa kidato cha 4 ni unataka kufaulu na ufurahi kuchaguliwa kwenda kidato cha 5, na hali kadhalika katika mitihani mbalimbali ambayo unakumbana nayo ya duniani. Mitihani hii inakupeleka mbele, inakupeleka katika heshima. Ikiwa ni ya kielimu, mara uitwe dokta, mara uitwe profesa, umiliki mashahada chungu mzima, yote yale umeyapata baada ya kupita katika mitihani. Ulijibidisha kufanya vizuri katika mitihani mpaka ukafikia lile daraja ambalo sasa unapita mbele ya jamii, unajisifu na sikia raha kwa sifa ambazo wanadamu wanakupa. Hali kadhalika kwa Mwenyezi Mungu, mitihani atakayekupa si kero. Usitafsiri ni kero, wala usitafsiri ni maudhi, usitafsiri anakuumiza Mwenyezi Mungu. Mungu hana maslahi yoyote kwako wewe ili akuumize, ili akukere, ili akuchokonoe chokonoe katika maumivu. Mungu anakupa mtihani ili ufike katika daraja lililokuwa la juu. Ndio hapo anapokuambia taqullah waltandhuru nafsu ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mungu ni mwenye habari, anajua mambo yenu yote mnayoyatenda na anachokuletea ili akusogeze karibu na pepo yake na kukuweka mbali na moto wa Jahannam. Ndio anatuletea matukio chungu mzima, kitabu, mitume, maimamu. Tunaishi na maimamu wetu 12, hawajatuacha hata kidogo. Lengo lake ni kutuleta katika pepo ya Mwenyezi Mungu, na akatuletea matukio katika masiku kama tukio la Aljuma. Yote haya Mungu anataka kutusafisha, anatuandalia vituo vizuri vyote mwanadamu aweze kujisafisha, kama ambavyo tuko katika mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja, mwezi ambao matukio yake, masiku yake ni masiku ya mtu kujisafisha na kujilaumu na kujitathmini. Haya masiku tuliyokuwa nayo ambayo Mungu ameapa kwa masiku haya, walfajr wa layalin ashr. Mungu anaapa kwa masiku 10 haya yaliyopo katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja na masiku 10 yaliyoko katika mwezi mtukufu wa Muharramul Haram. Aya hii inaingia katika miezi yote hii miwili, siku 10 za Muharram na siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja, yote yako katika aya hii. Tena Mungu anaanza kwa kiapo. Anakutaka nini wewe mwanadamu? Anakutaka uingie katika pepo yake, anakutaka uingie katika maisha mazuri anayeyataka yeye. Ndio maana siku 10 hizi au masiku haya ukawa katika funga, ukawa katika amali, ukawa katika sadaka, ukawa katika tabia iliyokuwa njema, ukawa na nafsi yenye kujilaumu pale unapofanya makosa au unapofanya uvivu katika ibada, ukawa unajilaumu.
mizani yake inakuwa ni nzito, unawekewa mizani ya mambo mema inakuwa ni nzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo masiku haya ni ya kujitengenezea au ya kujipa waadhi katika nafsi zetu. Ndio maana haya masiku namna yalivyojaa utukufu na utulivu wa hali ya juu, na Mungu akayaleta masiku haya 10 katika mwezi wa kumaliza mwaka na mwezi wa kuanza mwaka, yamefuatana. Mwezi wa 12 ni mwezi wa kujitathmini, kupiga mahesabu ya mwaka mzima, na mwezi wa kwanza ni mwezi wa kujiangalia unauendaje, una mwaka huu unaoingia utatekeleza mambo gani. Kwa hiyo yote haya yameambatanishwa. Mwezi wa 12 ambaye tuko, mwezi wa Dhulhijja, na mwezi wa Muharram ambaye ni mwezi wa kwanza, siku 10 zake za mwanzo ni mwanadamu kujiingiza katika pepo ya Mwenyezi Mungu, kujiingiza katika kheri ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana masiku haya yana utukufu wa hali ya juu, na Mungu anaapa hivyo, walfajr wa layalin ashir, siku 10 hizi. Kwa nini Muislamu uzipoteze? Kwa nini Muislamu usiingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini Muislamu usifute madhambi yako katika masiku haya aliyokupa Mwenyezi Mungu? Kwa nini Muislamu usiwe na mapenzi kwa Ahlubaiti Rasulillah na kwa mwenyewe Bwana Mtume katika masiku haya? Kwa nini usitengeneze mafanikio ya umri wako na maisha yako ya mwaka mzima katika masiku haya? Kwa nini usitengeneze hayo? Ikiwa katika moja ya dua kubwa ambazo tunakesha nazo katika masiku ya Lailatul Qadr, mwezi mkubwa wote mzima, mwezi ambao una malipo makubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja ya vipengele vikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu akufikishe katika ibada ya hija au katika mwezi wa hija, mwezi huu, na ukatekeleza machache yanayopatikana katika masiku haya. Dua hizo ziko tunakesha nazo katika masiku ya Lailatul Qadr ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha Mwenyezi Mungu anakuwafikisha unafika, alafu unayapuuzia. Ni aibu kwa mshia siku 10 hizi za mwanzo ukawa haujafanya ibada ya aina yoyote, ukawa haujatoa sadaka katika masiku haya, kama haujajaliwa kwenda katika ibada ya hija Maka, ukawa haujafunga katika masiku haya ambayo yamesisitizwa funga yake. Alafu siku ya Arafa na uzito wake ikawa imekupita. Ndugu zangu, tunapozungumza Arafa, na hapa Waislamu waelewe, Arafa si ya mahujaji tu, Arafa ni ya Waislamu wote dunia nzima. Hiyo ieleweke. Watu wengine wanaona kuwa Arafa ni wale mahujaji kusimama Arafa kwa sababu Arafa ni yao, kwa sababu hija ni yao, sisi wengine haituhusu uliokuwa huku ambaye haujaenda. Na wengi wanabeba fikira hizo. Ndio maana siku ya Arafa Waislamu wengi na Mashia hawajumuiki katika viwanja vya kuomba dua katika siku ya Arafa, kwa sababu anasema mahujaji wamesimama Arafa ni kama ya kwao. Arafa ni ya Waislamu wote. Aliyoenda hija kwake yeye inakuwa ni wajibu na ni nguzo, na ndio maana hija nzima, hija yote ni kusimama Arafa. Alhajju Arafa, hija yote ni kusimama Arafa. Ukikosa kusimama pale, ambayo ni siku ya 9, wewe huna hija, hauna ibada ya hija. Ukakimbie katika vilima vile Safa wal Marwa, uzunguke katika Al-Kaaba mara 7, uchinje, upige shaitan, lakini haujasimama pale, kisimamo tu siku ya 9, hauna ibada ya hija.
Na ikawa imewekewa msisitizo kwa wale ambao hawajaenda katika ibada ile, wakawa wanasimama katika viwanja popote utakapokuwa kwa ajili ya siku ya Arafa. Kwa hiyo Arafa ni ya Waislamu wote, walioenda hija na ambao hawajaenda hija. Walioenda hija inakuwa ni nguzo kwako wewe kufanya amali zile, inakuwa ni sunna iliyotiliwa mkazo, inaendea katika wajibu, ina umuhimu wake. Na inaitwa hivyo siku ya Arafa, ni siku ambayo Muislamu au mwanadamu anajitambulisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya kujitambulisha na kutambulisha madhambi yako mbele ya Mwenyezi Mungu, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Arafa unajieleza mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni siku maalumu Mungu ameitenga kwa ajili ya Muislamu atakayejaliwa kuifikia siku hiyo kwenda kujieleza mabaya yake, na ili Mungu ampe yaliyokuwa mazuri, ayabadilishe mabaya yake kuwa mema. Ni siku ya Arafa. Tena ikaitwa vile vile siku ya Arafa ni siku ambayo watu Waislamu hasa ni siku ya kutambulishana na kufahamiana na kusameheana baina yao. Ni siku ya kijamii, jamii ya Kiislamu, jamii ya umma wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio maana tunaposoma katika historia, ndiyo siku ambayo Adam, baba yetu Adam na mama yetu Hawa, ndio sehemu au ndio siku ambayo walikutana na wakafahamiana, wakakumbushana, wakatambuana. Baada, sote tunajua, baada ya tukio la kula tunda waliokatazwa na Mwenyezi Mungu, msiukaribie mti huu, msile tunda katika mti huu. Yakapita yaliyopita, wakala tunda, wakafukuzwa kutoka katika pepo walipokuwa wanaishi, wakaambiwa nendeni ardhini mkaishi katika ardhi. Walipotolewa ardhini, hawakutolewa wakiwa pamoja kama mume na mke wanaishi pamoja, la hasha, kila mmoja alitolewa kivyake. Wana historia tabani inatofautiana, kuna ikhtilafu katika historia, lakini wako wanayesema baba yetu Adam alitolewa katika nchi ya Palestina, Sham, ardhi ya Sham, na mama yetu Hawa alitolewa katika ardhi ya India, maeneo ya kule. Ni masafa ikiwa tadhibiti hivyo baina ya huyu na yule, na ni viumbe wawili tu wanadamu katika ardhi hii. Ardhi ina viumbe vingine vilikuwepo, binadamu ni wawili tu katika ardhi hii. Unatembea usiku na mchana ni wao, na wala huyu ni mwanamke yuko mbali, yuko peke yake. Hatuwezi kusema labda alikuwa na uoga kiasi gani, hatujui, lakini mwenyewe pima, uko peke yako katika mgongo wa ardhi, hauna mahali unasema kijiji kile pale labda kuna wenyeji, uko mwenyewe na ni mwanamke, na Adamu yuko peke yake na yeye ni mwanaume. Bila shaka mwenyewe pima mazingira yale. Na waliishi kwa maisha hayo ya upweke, kila mmoja kivyake. Hakuna binadamu mwingine yoyote ambaye utapita umuombe maji, umuombe chumvi, umuombe kitunguu, ni peke yako usiku na mchana. Wanalala wapi? Anapumzikia wapi? Wao ndio wanajua na Mungu wao. Waliishi maisha hayo ya upweke namna hii miaka 310 kama tunavyoambiwa na wanahistoria. Miaka ni mingi, 310 waliishi. Ule mwaka wa 310 ndio wakaenda kukutana katika eneo la Arafa. Arafa kwa watu wanajua Kiarabu maana yake ni kutambuana, kufahamiana, kukutana. Huyu anatokea hivi na huyu anatokea hivi, hawajuani. Adamu hajui mke wake aliko, Na Hawa hajui mume wake aliko. Masafa haya ni marefu, miaka 300 ya duniani. Miaka hii ambayo tunaishi nayo sisi 300 ni miaka mingi mno. Leo hii watu wenye miaka 50, miaka 60, miaka 70 ni mingi, wameshazeeka. Wale waliishi miaka 310 wakiwa hawatambuani, na ni viumbe wenyewe tu, hamna mwingine. Siku ya 9 ndio wakakutana katika eneo la Arafa, ambaye Arafa katika moja ya hutuba zetu zilizopita katika kutandazwa ardhi nilielezea kwa urefu, ndio sehemu ambayo ilianza kutandazwa ardhi hii iliyotufikia hapa kutokea Arafa. Ardhi mwanzo imeanzia Maka ikaenda Mina, Mina ndio ikaenda Arafa, Arafa ndio ikatuenea huku. Wao ndio walikutania pale, kwa sababu ndio umma wa Bwana Mtume wote wanatakiwa kukutana katika maeneo hayo. Hapo ndio wakakutana na ndio wakaenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe kwa yale walioyafanya katika mlima unaitwa Jabalur Rahma, ambaye uko katika maeneo hayo ya Arafa. Kimlima kidogo kiko pale, kina baraka kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu chini ya kilima kile. Na ndio mahujaji siku ya 9 wanasimama katika maeneo hayo. Na wewe ambaye hujajaliwa kwenda, ndio siku yetu maalum ya kujitambulisha kwa Mwenyezi Mungu na kutambulishana, kufahamiana wenyewe kwa wenyewe. Na ndio maana ikawa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hakuna dhambi kubwa anayeipata mwanadamu Muislamu kama yule anayejaliwa kusimama siku ya Arafa kisha akawa na dhana, sio hakika, dhana kuwa Mungu hajamsamehe madhambi yake. Umesimama Arafa, umemuomba Mwenyezi Mungu, kisha ukawa unadhani Mungu hajanikubalia, au ukawa unajiuliza hivi Mungu amenikubalia au la. Ile peke yake ni dhambi kubwa kushinda dhambi zingine zote ambazo tunazifanya sisi, tukiacha ile ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Madhambi yako yote ambayo unayafanya wewe Muislamu Mshia haitofikia dhambi ya kudhani hivi Mungu amenikubalia au la. Lile dhana, hisia za aina hiyo ndio dhambi kubwa. Kwa maana yake utakapojaliwa kusimama Arafa, uwe na yakini kwa 100% kuwa Mungu amekukubalia dua yako. Ndio katika masiku bora machache aliyotuandalia Mwenyezi Mungu. Siku ya kwanza ya ubora ni siku ya Lailatul Qadr. Siku ya pili kwa ubora ni 15 Shaaban, na siku nyingine inayofuatia ni siku ya Arafa. Haya ndiyo masiku bora aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tuyapige teke masiku haya? Kwa nini usijibidishe katika ibada ukamlilia Mwenyezi Mungu kwa madhambi mengi tuliyokuwa nayo, kwa matatizo mengi tuliyokuwa nayo, kwa mitihani mizito tuliyokuwa nayo na misukosuko ya kibinadamu tuliyokuwa nayo? Kwa nini Mungu anakupenda, amekujalia ukafika siku ya Arafa? Kwa nini ulale nyumbani kwako? Kwa nini ukae kijiweni? Una jambo gani la kujivunia mbele ya Mwenyezi Mungu? Ikiwa kwa binadamu wenzako, sisi tulioko hapa hauna lolote la kujivunia kwa binadamu mwenzako. Sisi sote tulioko hapa hakuna hata mmoja atasimama akajivunia mbele ya watu wote tulioko hapa tukamwona huyu ni wa maana kuliko watu wengine wote. Nani ambaye anaweza kudhubutu akajivunia kwa sifa alizokuwa nazo baina yetu hapa? Hata mmoja hakuna. Uwe umeswali hujaswali, wote hakuna. Utasema umeswali asubuhi lakini una madhambi mengine mengi. Utasema umejitahidi hili lakini hujasaidia maskini, hujasaidia mjane, hujasaidia yatima. Utasema umefanya hivi lakini hujafanya kitu fulani. Mapungufu, hakuna ukamilifu mwanadamu. Kwa hiyo ikiwa baina yetu hakuna wa kujivunia mbele ya mwenzie akaonekana bora, una lipi la kujivunia mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye ni mkubwa, ni Jabbaru samawati wal ardh?
Ikiwa kwa binadamu mwenzako mmezaliwa wote, mmesoma wote, mnafanya kazi pamoja, huwezi ukajivunia lolote mbele yake. Ukizungumza atakwambia lakini na wewe una makando kando yako, na wewe una machafu yako. Huwezi, utanyamaza. Ndio maana Mungu anatutaka tunyamaze kwa kutuambia idha aradta an tadhkura ghuyuba ghairik fadhkuru ghuyuba nafsik. Unapotaka kutaja machafu na mabaya mwenzie, taja ya kwako. Ukiyataja ya kwako utanyamaza, utatulia, kwa sababu hauna la kujivunia kwa binadamu mwenzako. Ikiwa kwa binadamu wa kawaida sisi huwezi ukajifaharisha kwa mwenzie, utajifaharisha kwa lipi mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye ndio mkubwa muumba wa kila kitu? Utajifaharisha kwa lipi mbele ya Bwana Mtume ambayo ni maasum, hana madhambi, hana makosa, ambayo anaonyeshwa amali zetu na matendo yetu yote anayaona? Kwa Bwana Mtume utajitambulisha lipi? Utajifaharisha lipi kwa Fatima Zahra Sayyidatu Nisa'il Alamin? Utajitambulisha na kujifaharisha kwa lipi kwa Imamu al-Hasan wal Hussein, kwa imamu wa zama zetu, sahibu al-asr wa zaman, Hujjatullah al-Mahdiyun salawatullahi wa salamuhu alayhi. Imamu mkubwa kama huyu, mkubwa, imamu ambaye maimamu waliotangulia, Imam Jaafar as-Sadiq anasema lau ningemdiriki angedhihiri na mimi nikawepo, ningekuwa mtumishi wake. Imamu mwenyewe anasema la khadamtuhu, ningekuwa mtumishi wa Imamu al-Mahdi, ambayo yaati wa yamla'u al-ardha qistan wa adlan ba'da ma mul'at dhulman wa jawra, salawatullahi wa salamu alayhi, ambaye ardhi yote hii ataisafisha, hakutokuwa na uchafu hata chembe. Ni kiumbe si wa kawaida. Dhulma, ujeuri, uonevu, ubaya wowote, yote atasafisha vyote. Huu ni kiongozi wa kawaida? Huu ni binadamu wa kawaida? Kiongozi gani sasa hivi anaweza kusafisha hata mtaa wake ukawa safi na watu wakawa wazuri wote? Nani? Balozi wa nyumba 10 awe mzuri, mumchague namna gani? Awe shupavu na shujaa namna gani? Nyumba zake 10 tu akazisafisha nyumba 10 zikawa safi, hakuna kelele, hakuna ugomvi katika hizo. Nani katika dunia hii? Viongozi wote asome, mchukue hata mwenye PhD ukampa nyumba 10 azisafisha, hatoweza. Sote hapa tulioko hapa na miji yetu na nyumba zetu, una mke na mtoto na watoto wawili. Nani ambaye amesafisha nyumba yake? Hawa ambao umewazaa, unawamiliki, umewasomesha, unawanunulia nguo, mahitaji yao yote yanakutegemea wewe. Mke wako umemchumbia wewe, umemleta, umemuoa na anaambiwa we nyuma yako, lakini Bwana anakutoa makamasi. Mbona huna raha? Mbona huna utulivu? Ni mke wako umemuoa na bado Mungu amekupa nafasi ya kutoa talaka, lakini mbona hata talaka unaogopa kuitoa? Nani? Ikiwa vitu vya kwenye nyumba tumeshindwa kusafisha, vitu vidogo ambavyo unavimiliki, unaviweza, una uwezo navyo, tumeshindwa kuwatengeneza watoto wetu, tumeshindwa kutengeneza wake zetu. Wangapi mashia tuko hapa, wake zetu wako mbali na sisi, kuswali hawaswali, ushia hawaujui, na ni wake zetu na tumewaoa. Watoto wetu tuliowazaa unashindwa hata kumwambia nenda msikitini, nenda madrasa, na huku utaweza kujifaharisha nini kwa binadamu mwenzako? Ikiwa huyo mke wako umeshindwa kumwambia aswali, mke wako umeshindwa kumwambia kuwa mshia, umeshindwa kumwelewesha akaufahamu ushia, una lipi la kujivuna nalo? Leo Imamu Al-Mahdiyun salawatullahi wasalamuhu alayhi anakuja kusafisha vyote hivi, hakuna uchafu hata kidogo, Hakuna tena kutoleana makamasi wala jasho. Hakuna haja tena kufikiria nyumbani taendaje kuingia leo na ugomvi wa aina gani ndani ya nyumba yangu. Yamlau al-ardha qistan wa adlan ba'da ma muli'at dhulman wa jawra, inajaa uadilifu na usawa kiasi ambacho naambiwa mwanamke anatoka Iraki mpaka Maka kwa miguu akiwa na mapambo yote, anatembea usiku na mchana, hata simba mbwa mwitu hawezi kumvamia. Sio tu kwa binadamu, uadilifu hata wanyama hawawezi wakakuvamia. Simba anavamia mnyama ambaye anatakiwa kumla kwa sababu ya njaa, kwa sababu ndio chakula chake kiko pale, lakini amvamie binadamu, amuue tu amwache, hata mnyama hakutokuwa na aina hiyo. Dunia nzima, sio tu kitongoji wala nyumba, dunia nzima inakuwa hivyo. Huyu ni imamu wa kawaida, huyu ni kiongozi wa kawaida. Ikiwa ni hivyo, tuko naye, wewe una nini la kujivunia? Mungu anakuletea haya, kwa nini uwe na kiburi? Kwa nini uwe na mabega marefu katika hali ya aina hiyo? Mungu anakuambia njoo siku ya Arafa, njoo katika Lailatul Qadr, njoo katika 15 Shaaban, njoo katika haya masiku 10 yangu, njoo katika siku ya Idi, ili nikujalie hili na hili katika yaliyokuwa mazuri. Unamfanyia kiburi Mola wako? Unamfanyia kiburi Imamu al-Mahdi ambaye anajaza ardhi yote, kiongozi mkubwa namna hii, unamfanyia jeuri imamu wa zama zetu? Mshia, kwa nini hatuingiwe na chembe chembe za iman, chembe chembe za utulivu, ukajiona wewe si chochote? Kama ambavyo nimeelezea mfano huu, hakuna yoyote ambaye anaweza kujifaharisha mbele ya mwenzie na akaonekana msafi. Hakuna, sote. Ikiwa tuko katika hali ya aina hiyo, kwa nini hatumnyenyekei Mwenyezi Mungu? Siku ya Arafa ni siku muhimu. Ni siku muhimu, ni siku ya kijamii, ni siku ya umoja, ni siku ya mapenzi, ni siku ya maelewano, ni siku ya kujidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana ikawa ni sunna kumuomba Mwenyezi Mungu katika mchana wa Arafa, utoke nje katika jua, nje katika jua, usikae katika sehemu iliyofunikwa hivi katika viwanja. Lakini kwa sababu hatuna viwanja, hatuna mahala, ndio bado tunakuja kuingia msikitini na kumwomba Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa hatujaitekeleza sunna hii kwa 100%, lakini Mungu tukubalie. Lakini kawaida inatakiwa watu waende uwanjani jua, kama ambavyo mahujaji siku ya Arafa wanalala vibaya kule siku ya Arafa, wanakaa vibaya siku ya Arafa. Ni siku ambayo ukimkuta la haji mcha Mungu ni kama vile zezeta alivyo, kwa sababu huui hata mbu wala inzi wala mdudu, hata jani hung'oe, hata kajani hunyofoi, jani huruhusiwi kulinyofoa. Ni siku ya ajabu. Siku ukilala utakiwi kulala kitumbotumbo au kiubavu, lala chali kama ni mwanaume, uso wako usiufunike. Zile nguo zako za ihramu ndio shuka lenyewe, na mbu ni wako wengi maeneo hayo. Usijisogeze ukampiga mbu akatoka damu. Ihramu yako ile uliofunga kiunoni na ile uliojitupia huku juu, ndio hiyo ndio shuka lako, unalala nalo. Hutakiwi kumuua chochote kile, hutakiwi kufanya. Kisha vaa na huko maeneo hayo, ndugu zangu, ili tuelewe, hata kujitizama kwenye kioo hutakiwi ujiona wewe ni mzuri. Wewe una uzuri gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Uanze kuchana ndevu zako na kichwa chako, una uzuri gani mbele ya Imamu al-Hujja? Huruhusiwi hata kuchana. Uanze kujipaka perfume, mafuta mazuri, ili upendeze kwa nani? Njoo jifanye fanye upendeze hapa kwa binadamu wenzio ambao ni madhaifu kama wewe, lakini sio pale mbele ya Mwenyezi Mungu. Una mafuta gani mazuri ya kujipaka mbele ya Mwenyezi Mungu uonekane ni mzuri?
Mbele ya Bwana Mtume na Ahlul zake hakuna mafuta uzuri. Unabaki na shuka zako mbili, sanda zako. Na lau isingekuwa kuangalia uchi wa mtu ni haramu, watu wangesimama uchi, kama ambavyo tutaenda kufufuliwa uchi siku ya Kiyama. Lakini kwa sababu duniani kuangalia uchi wa mtu ni haramu, ndio maana tukaambiwa tujifunike yale. Lakini singekuwa hivyo, Arafa ilikuwa unatakiwa usimame hivyo hivyo namna ulivyo. Ndio maelekezo, ili pale usimame wewe ni wa Mwenyezi Mungu tu. Wayusallimu taslima. Wafuasi wa Bwana Mtume, Mungu anatupenda mno. Arafa hii kwa matatizo mengi tuliyokuwa nayo isitupite. Kwa nini upitwe? Una nini? Ma gharraka birabbika alkarim, kipi kinachokupa ujivune mbele ya Mwenyezi Mungu, ukawa na kibri mbele ya Mola wako? Anakuambia njoo, na wewe unamwambia siji, au humjibu, unapita tu unaenda. Una nini wewe? Sisi ambaye hatujajaliwa kwenda siku yetu, haya ni masiku ya kufunga. Mpaka siku ya 9 ni masiku ya kufunga. Lakini nikimalizia hutuba yangu, hadithi zinatuambia na Ahlulbeiti wanatueleza, ikiwa siku ya Arafa ya kufanya amali zile, ili uone uzito wa kufanya amali, kuisoma ile dua ya Al-Imam Al-Hussein siku ya Arafa, na zile sala na zile sijida ambazo huwa tunazifanya hapa. Kama ukifunga, nielewe vizuri, kama ukifunga utakuwa ni mdhaifu, hautoweza kusoma dua, hautoweza kuswali, hautoweza kufanya amali zinazotakiwa. Kwa sababu wengine akishikwa na njaa hata akikaa yeye anasinzia tu, mchana kutwa anataka alale, hawezi akafanya ibada. Unaambiwa bora usifunge ili ufanye amali. Chukueni nukta hiyo ili uone si siku ya kuchezea, sio siku ya kupuuzia. Ikiwa naona nikifunga mimi sitoweza kukaa msikitini hapa kuanzia baada ya kumaliza al-asr saa 8 ile au saa 7 na kwenda mpaka karibia magharibi, muda ule wote hutoweza kuhimili ukiwa na njaa. Unaambiwa fungua, usifunge, ili uje uweze kukaa mchana wote ule kwa ajili ya ibada. Salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in. Na siku yetu ya Arafa ni siku ya Jumatano, na Idi ni siku ya Alhamisi. Ziko wazi. Jumatano ndiyo siku ya Arafa. Niwatangazie kupitia Aljumaa hii ya leo, baada ya sala ya dhuhuri kumalizika, tutaanza moja kwa moja amali zetu. Amali zinatakiwa zifanywe mchana. Mwaka jana tulianza hivyo, tuliweza kuzimaliza amali. Mwaka juzi tulichelewa tukaanza saa 10, hatukufika hata nusu katika amali. Hatutaki kuziacha amali za Arafa. Tunaenda kufanya nini nje tukiwa na watu wenyewe ni wabaya? Tuna madhambi namna hii, tuna dhulma, tunaoneana namna hii, tunachukiana namna hii, ibada zetu hakuna, tabia zetu ni chafu. Tuna nini cha kutoka nje? Nje ni kwenda kuchuma madhambi tu. Njoni tumlilie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatutoanza saa 10. Mwaka jana tulianza baada ya dhuhur saa 8, na mwaka huu tutaanza baada ya dhuhuren, ili tuzimalize zile amali, ili kama kuna mtu atakuwa amefunga anaweza kwenda nyumbani akaenda kafuturu. Lakini insha Allah kupitia Aljumaa hii tunaweza tukaandaa kachai cha watu kufungulia baada ya kuwa tumezifanya amali kwa ambayo wataendelea kuwepo mpaka kuswali magharibi na isha.
Kutakuwepo na chai na wadau mko ni wenyewe hapa, kila mmoja mwenye chochote kile ataweza kuchangia ili kaandaliwa chai kwa ajili ya siku ya Arafa kwa wale ambao watakuwa wamefunga na wakafanya amali hapa. Usikose siku ya Jumatano katika Arafa. Mshio usikose siku ya Arafa. Utakuwa ni waajabu sana kama utaikosa siku hiyo. Alafu siku ya Alhamisi ni siku ya Idi. Kupitia Aljumaa hii pia tunatangaza kuwa kawaida siku ya Idi, Idi hii hutakiwi kuonja chochote unapotoka nyumbani. Sunna usionje chochote. Idi ya kuonja chochote ni ile Idul Fitr ya kufungua ya mwezi wa Ramadhani. Lakini hii toka nyumbani bila kuonja. Na hii Idi inaswaliwa mapema zaidi ili watu warudi kwa ajili ya kwenda kuchinja na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo siku ya Idi ni siku ya Alhamisi. Sasa sisi hatutofanya mapema zaidi ya hapo kwa sababu jamii yetu tunaielewa inatoka mbali na usafiri wakati mwingine nakuwa ni tabu. Tutaswali muda ule ule kama tulivyoswali Eid al-Fitr, saa 1:30 juu ya alama sala inaanza kuswaliwa, ili tupate muda wa hutuba fupi itakayotolewa, alafu watu watawanyike waende makaburini na watu waende kwa ajili ya kuchinja kupata kilichoandaliwa kwa ajili ya siku. Ni siku ya kula hiyo, ni siku ya kula nyama. Sijui aliyokatazwa na daktari itakuwaje, lakini hiyo ni nyama na ni tamu, tumeambiwa tuile, uionje. Kuna watu wengine hawali nyama hapa. Kwa hiyo hata siku ya Idi ambayo tunaambiwa tule nyama, alafu wanaambiwa daktari usile. Sijui sisi tutakula nyama za kuchoma, za kupika, za kukanga, tutazila. Na alhamdulillah vichinjwa vipo vingi. Kwa hiyo ni siku ya kufanya hivyo. Kwa hiyo hii ratiba ikae siku ya Jumatano, siku ya Arafa. Baada ya dhuhureni watu hawatoki, labda utasimama tu kwenda kuosha uso vizuri, lakini tunaanza amali zetu baada ya dhuhureni mubasharatan siku ya Jumatano. Alafu usiku tupate iftari kwa pamoja. Wal asr inna linsana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim.
Afwan Sheikh, kuna masala ya fiqhi, masala ya kifiqhi. Kwa mfano watu wakiswali, imamu anasoma na wao wanasoma.
Naam.
Imamu akisoma Al-Fatiha na wao wanasoma. Kumbushia tu kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Amenikumbusha hapa shekhe kuhusiana na masuala ya kifikihi, ananiambia niwakumbushe, na ni kweli ni vizuri tutakiwa tukumbushane kuwa anaposoma imamu Surat al-Fatiha na sura nyingine, wewe kama maamuma hutakiwi kusoma Surat al-Fatiha, utakiwa ukae uwe na utulivu, usikilize imamu. Na katika zile sala zingine ambazo si za kutoa sauti kama dhuhuri, tukiacha hizi za kudhihirisha, kama mfano al-asr tutakaposwali, imamu ndiye anayesoma, wewe pia hutakiwi kusoma Surat al-Fatiha, unafanya tasbihi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Kwa hiyo ni ukumbusho, masala haya ya kifikihi ni vizuri tukawa tunayaelewa insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa salli ala siddiqati tahira Fatimatu Zahra sayyidati nisa'il alamin. Wa صل على سبطي الرحمة وإمام الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنات. وصل على أئمة المسلمين إمام زين العابدين وإمام محمد الباقر وإمام جعفر الصادق وإمام موسى الكاظم وإمام علي الهادي وإمام علي بن موسى الرضا وإمام محمد الجواد وإمام علي الهادي وإمام الحسن العسكري والحجة القائم المهدي. حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة.